Jana nikuletea story ya kuhusiana na Dr. Kumbuka kutoka Yanga kuhamia Simba, na aliweza kutambulishwa na msemaji wa Simba ambaye anaitwa Haji Manara. Unajua mmoja wa mashabiki wa Yanga kindakindaki Steve Nyerere ameweza kutoa komenti yake kuhusiana na Dr. Kumbuka kutoka Yanga kuhamia Simba. Tumsikilize Steve Nyerere akitema cheche kuhusiana na hilo swala.
Kwanza nimeshangaa wewe ushakuona mtu anakimbia dini aliyozaliwa nayo. Baba yako alikuwa nayo hiyo hiyo, mama yako alikuwa nayo hiyo hiyo. Wewe unakuja eti unahama. Namba moja. Namba mbili, nani anahama kabila? Umeshanielewa? Wewe kabila lako labda Msukuma au Mnyamwezi au Mpogoro. Eti unahama kwa sababu kule kuna tajiri, unahamia eti kabila la tajiri, eti kwa sababu eti Mmakonde na wewe unahama kwa ajili ya tajiri, kumfurahisha tajiri. Mimi nashangaa sana hili jambo na naona watoto hawana misimamo. Kweli leo unahama timu ambayo umeikuta na wazazi wako, unaishabikia timu ya wananchi, unahama. Kwa hiyo mimi nataka kusema vijana wa sasa hivi hawana appointment ya kukabili matatizo. Hawapokei matatizo. Wanataka kuyakimbia matatizo. Na mwanaume kabili ni yule anayepokea matatizo, anayatatua, anakwenda mbele, anasonga mbele. Yanga itabaki kuwa Yanga hata waondoke wote. Itabaki kuwa Yanga. Ndio maana tunaita Young African, timu ya wananchi Tanzania. Yanga itabaki kuwa Yanga. Kumbuka kila nikimwangalia Dr. Kumbuka hivi, nakumbuka ile kauli, maskini hana kiapo. Na kazi ya maskini ukikaa naye dakika 5 tu unawaza tu atafanya nini huyu leo? Hata nikosea nini, hata umpe chakula kipi. Kwa hiyo sisi tunamtakia maisha mema. Yanga itabaki kuwa Yanga, wenye misimamo tutabaki kuipenda Yanga, ipite kwenye jua, ipite kwenye mvua, ipite kwenye bahari, lakini nadhani tunaenda sasa kupata raha. Kwa hiyo mimi nadhani isije kaja baadaye ukasema kwamba nimeachika kwa mwanaume yule, avai vizuri, anilishi, baadaye anaanza kutajirika na kazi nzuri anaanza kuipata, anasema au nilirogwa. Asije tu akarudi kusema kwamba nilirogwa.